Ambavyo mnajiandaa na kucheza na Azam, lakini matumaini yakiwa makubwa sana, lakini Ally Kamwe kaweza kuzungumza kwamba Jumatatu tunapata magoli matatu, pointi tatu. Kwako wewe ni ushindi gani ambao pengine unawishi kuupata siku ya Jumatatu dhidi ya Azam FC? Nao wamepania kwa sababu wako kwenye namba mbili, nyewe mpo namba tatu, wanatamani kufika namba moja ili nyewe mbaki namba tatu.
I can just tell you tunapokutanaga na Azam, to recall tumekutana nao tumekutana nao FA pale Mkwakwani. It was very tough match. It was very tough match na lilifungwa goli moja, tukapata goli moja na likatufanya tukachukua FA. Then tukatoka hapo tukaja kwenye nanili ngao ya jamii tumecheza nao. Ile mechi kwa kweli yani ilikuwa ni ngumu but we scored two goals, I remember. Kwa hiyo nini tukatoka hapo na warudisha nyuma tarehe 25 mwezi wa 12 tulikuwa 2020 na ngapi 23 22 I mean, tulikuwa tunacheza na Azam. Azam tumewafunga magoli 3-2, ambapo ile mechi ndo ilikuwa mechi ngumu katika sijawahi kuona tumecheza na Azam, kwa sababu ndo Feisal alipozua yake. Alafu ile mechi Abdul Sopu alitufunga magoli haya mawili ndo I think so, alitufunga magoli mawili. It was very tough match, alitufunga magoli mawili Sopu na kibaya zaidi yeye ndo alianza kufunga. Kwa hiyo pressure ya Young Africans ilikuwa kubwa sana kwenye hiyo mechi, but all in all as Farid Mussa akaja kusawazisha goli la tatu dakika ilikuwa ya 85 anakuja kusawazisha Farid Mussa. Kwa hiyo you can say Azam tumekutana nao lakini hawajawahi kutufunga. Tumedraw nao lakini hawajawahi kutoka na ushindi wakiwa wanacheza na sisi. Kwa hiyo nina magoli matatu huenda tukayapata, lakini endapo watatii, endapo mimi Yanga itasikia kauli yangu ya kwamba walete mashehe wote, walete mapasta wote, Pasta Mashimo sijui nani waje waombe siku ya uwanja. Wasipofanya hivyo, mimi naiombea Yanga, ni timu yangu, lakini naiombea lolote linaweza likatukuta.
Lolote
Yani ndio ninavyosema,
kwa sababu ya uwanja ule wa Mkapa.
Uwanja ule wa Mkapa, mimi naiombea timu yangu, but anyway wasipofanya hivyo.
Sasa Lina, tukiwa tunaendelea kuzungumza tunajua timu kubwa hapa nchini Tanzania ni timu tatu, huwezi ukaacha kuchaza Simba, Yanga na Azam, lakini moja kati ya wachambuzi Oscar, rafiki yako yule, amezungumza kwamba itaduchukua miaka mingi kupata timu kubwa kama Simba Sports Club, lakini pale kwenye komenti akaja mwamba mmoja hivi, jamaa yako tena, Jemedari Saidi, akashuka akasema ni miaka 50 au 30 kama ilivyowachukua kuingia kwenye makundi. Hakutaja timu, lakini nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusu ukubwa wa Simba, lakini pia kuhusu Yanga ambayo imeenda kwenye makundi miaka mingi baada ya kuingia?
All I can say this is football. Tulipoanzia ndo tutakapoendelea. Mimi nawaambia waongee sana, sijui huyo Oscar amesema nini. Mimi ninawaambiaga Oscar, kuna Oscar mimi sijawahi kumuelewa, sijui yule ni yuko upande gani. Simba ataiongelea, Yanga bora hata Jemedari anajulikana. Sasa yeye Jemedari ni Simba. Yule Oscar hajulikani. Yani wewe utamkuta amechapisha nanili zake, amechapisha maganani zake na chapisho lake na caption fulani. Sasa namujiuliza huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Kwa hiyo ni leo hii Yanga ikicheza vizuri utamwona anaibuka. Kwa hiyo yule mimi I don't care what he talks, what he judge about Yanga, but I just take it easy. I just naichukulia tu kawaida, lakini Jemedari yule ni Simba. Kwa hiyo ameichukulia pale ya comment kwamba eti itachukua miaka 30 na sasa miaka 50.
Miaka 50 kwa sababu miaka 30 imewachukua kwenye kuingia.
Haya, miaka 50, we are going to show them, we are going to show the people and we are going to make people close their mouths and we are going to show them that this is Young Africans ambayo mlikuwa mnaimock kila kiredio kinaisema Young Africans. Tunaenda kuwanyamazisha mdomo, wanaenda kufunga midomo yao pale ambapo tutavuka group stage. Watu wanasema hamtotoka mbele ya CR Belouizdad, hamtotoka mbele ya hali. Nimekuja kuwaona ni wa kawaida walivyocheza na Simba, nikasema kumbe na sisi tunawamudu bwana, tunawamudu, tunaweza tukawatoa hata kwenye group stage. Yeah.
Lina, kuna kauli na kama kauli mbiu ya Yanga kwa sasa, tumewaacha mbali.
Hii kauli imezungumzwa pia baada ya mchezo huu kumalizika, lakini pia ni baada ya rais wa klabu wa Young African Engineer Hersi kukutana na rais wa FIFA, lakini pia akiwa na rais wa TFF wakasema tumewacha mbali. Hii kauli ya kusema tumewacha mbali ni nini? Ni maendeleo, ni mpira au ni nini? Kwa sababu tukiona kama ushindi upo kwa timu zingine.
Hakuna lolote pale. Mimi ukiniambia Simba wametuacha mbali, sisi unajua Yanga tunajilinganisha.
Yanga ndo nyie ndo mnasema tumewacha mbali. Yaani
Tumewacha mbali, ndio tumewacha mbali kwa sababu Young Africans sasa hivi inaingia kwenye rekodi zile za kina Al Ahly, zinaingia kwenye rekodi za timu kubwa kubwa barani Afrika, Manchester United, Arsenal. Kwa hiyo ukiniambia hawa Simba mpaka waje kufikia hizo level, kama wangekuwa Simba kweli wanakiri kwamba sisi ndio hatujaachwa mbali wala nini, wangefanya sasa hivi leo wamesafiri, wangeenda na staff kalia zao, wangeenda na vyakula vyao kama wa halali walivyokuja na juisi zao. Wengine wamenyimwa juisi wanalalamika huko uwanjani, kwa nini hamkuja na vitu vyenu? Wangeenda na kila kitu chao. Tukaona sasa kwamba ule usemi wa kwamba sisi Yanga hatujawacha mbali wanaenda kuprove, lakini wamesafiri na mabegi yao, hawajasafiri na kitu chochote. Yani when you talk about in Africa, Al Ahly na Real Madrid ndo zimechukua makombe mengi kuliko timu yoyote. When you talk,
11.
Makombe ya Afrika. Kwa hiyo wewe ukiniambia timu ambayo inaweza kunizidi ni Al Ahly na Real Madrid. Vingine hivyo full stop, na kanyaga tu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga na kanyaga.
Yanga Africa.
Young Africa.
Rima, tumezungumza mambo mengi sana. Tumalizie nini ambacho pengine tunawaambia sasa mashabiki, viongozi wa Young African kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Azam?
Me, all in all, I can just say I wish my team, I just give echoes to my team. We are going to win against this match. I know the match will be very tough, but tutajaribu kwa uwezo wetu, maana tushatengeneza mapu yetu, Maxi, Aziz Ki, Pacome. Kwa hiyo hiyo mapu ikishaingia uwanjani, obviously automatically we gonna get results. Tukishaweka viungo vyetu, unajua, ngoja nikuulize, nikupe na nili kwenye mchuzi lazima kuwe na viungo vingi, lakini pale Young Africans tuna viungo vingi. Hopeful tutaenda kuenjoy, na ahadi yangu nimeisema ndani ya Mashushu TV wiki iliyopita.
Nitakuwa karibu.
Utakuwa karibu Mashushu, naomba unifuate, nitafanya interview na wewe ukiwa wa kwanza.
Haina shida kwa sababu ahadi uliyoitoa.
Sasa usirudie ahadi, watu acha wa review ile interview iliyopita.
Basi nakushukuru sana.
Haya.
Mtazamaji, tulikuwa na Lina Yanga tukiwa tunazungumza mambo ya kimichezo hapa nchini Tanzania, tukikujuza update za kimichezo. Mashushu TV tunazungumza michezo masaa 24, MTV the brand of East Africa. Naitwa Birari Edgar kwenye kamera. Yes.